Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imepokea na kujadili na kujiweka tayari juu ya maandalizi ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Wote mnafahamu kwamba chama hiki ni matokeo ya vyama viwili, ASP kwa upande wa Tanzania Zanzibar, lakini TANU kwa upande wa Tanzania Bara, kuungana na hatimaye kuzaliwa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili 1977. Na kwa taarifa tu, Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 45 tokea kuzaliwa kwake na tokea kuasisiwa kwake. Kwa hiyo kitaifa, sherehe hizi kwa mara ya kwanza tangia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa chama zinakwenda kufanyika kitaifa. Sherehe hizi zitazinduliwa tarehe 29 Januari 2022 mkoa wa Kusini, wilaya ya Kusini Unguja, ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizo za uzinduzi. Na juma hili la sherehe ama juma la maadhimisho litaanza rasmi kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 4 mwezi wa Februari, ambapo Februari 5 kutakuwa na kilele cha maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na kitaifa sherehe hizi zitafanyika mkoa wa Mara, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kuhitimisha sherehe za miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sherehe hizo zitakwenda sambamba na utamaduni wa kidesturi ambao chama kimejiwekea, matembezi ya mshikamano. Lengo lake ni kuwaleta wana CCM na kuwaleta Watanzania pamoja wakati huo tunaadhimisha kuzaliwa kwa chama chetu. Jumbe utakuwa ni CCM imara, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. CCM imara kwa maana ya kwamba tunaonyesha uimara wa chama chetu na umadhubuti wa chama chetu. Shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Shiriki uchaguzi kwa uadilifu kwa maana ya kwamba chama kinapiga vita mambo yote maovu ambayo yanaweza kuondoa sifa nzuri ya kupata viongozi ambao wana sifa na vigezo wa kuwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ukisoma kwenye Azimio la Arusha kuna mambo manne. Jambo la kwanza, vitu muhimu ambavyo vinahitajika kwenye Azimio la Arusha tumesema ni watu. Jambo la pili, ardhi. Jambo la tatu, siasa safi, na jambo la nne ni uongozi bora. Kwa hiyo tunaadhimisha miaka hii 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.